Chekea unanipanda kichwani. Nitakugonga sasa. Nitakugonga nakwambia.
Nikumbatie uondoke. Kama hutaki sawa, mimi nipo tayari tufumaniwe, haina shida.
Mungu wangu.
Hapa kibarua bado ni kizito kweli kweli, yaani Manyanya hapo alipo lazima achanganyikiwe kabisa. Sasa tukiachana hayo yote ni kwamba ameweza kukumbatiwa. Sasa huu mkumbatio ni wa kitambo sana, yaani hii inamaanisha kwamba ni muda mrefu sana akiwa hajakumbatiwa Mr. Manyanya. Yaani mara ya mwisho kuweza kukumbatiwa ilikuwa ni kipindi cha Matrida katika hii movie. Sasa leo hii ameweza kukumbatiwa, ndio maana kalegeza macho, yani kachanganyikiwa. Sasa hii ikimaanisha kwamba hadi hapo kuna jambo kubwa sana ambalo linalokwenda kujili, ambalo jambo hilo litakuwa ni hatari zaidi. Kumbuka ni kwamba kama vile vile ambavyo nimekuwa nikiwajuza na kuwafahamisha kwamba lazima Manyanya aweze kuingia kwenye mtego. Sasa kama ni miongoni mwa watu ambao wamekuwa ukipita hapa Bongo Movie Network, siku zote nimekuwa nikikufahamisha uchambuzi kwa kina, na kwa wale wote waliotazama katika hatua iliyopita nilivyotoa uchambuzi, nilikufahamisha kwamba Mr. Manyanya hawezi akaondoka hapo, hata kama amefukuzwa kazi, hata kama ameomba kuweza kuacha kazi, ataweza kulazimishwa ili kusudi aweze kubaki, na hicho kitu ndicho kimechojili kama kawaida. Sasa nafasi nyingine pia nimekuja hapa kuweza kufahamisha juu ya kile kinachoendelea. Kitu cha msingi tuhakikishe kama ni miongoni mwa watu ambao mko kufurahia na kuenjoy, hakikisha unakuwa na mimi hasa kwa kubonyeza neno subscribe, hii ikiwa ni ishara ya upendo. Kama kweli unaikubali na kuipenda tamthilia, basi hakikisha unabonyeza neno subscribe. Lakini pia kama ni mara yako ya kwanza kuweza kufika hapa, basi nikwambie tu kwamba hapa ni sehemu pekee ambapo huwa tunazungumza uchambuzi kwa kina, tukiangazia mambo na matukio kadhaa. Hii ni Bongo Movie Network, hakikisha unabonyeza neno subscribe, kisha dondosha maoni yako hapo chini kwenye comment. Sasa mwanzo kabisa tuliweza kuona namna gani hasa kwa upande mzima wa Leila ambaye ni mke wa mwamba mwenyewe, bosi wa Manyanya, aliweza kumkuta mle ndani na baadaye kumbe alikuwa ameweza kumletea chakula ili kusudi kuweza kuhakikisha kwamba masuala ya kwenda kula chakula nje yanaisha. Sasa lengo la kumletea chakula ilikuwa ni nini? Lengo kwanza kabisa amweke mbali na yule mwanamke aliyekuwa akimtamanisha kipindi kile. Kumbuka yule mwanamke ambaye alikuwa akimletea chakula huwa kuna namna fulani hivi ambayo anamfanya Manyanya aanze kujihisi na anakuwa anafanya namna gani fulani ili kusudi kuweza kuhakikisha Manyanya avutiwe na yeye. Kwa hivyo kitu cha kwanza kuweza kuavoid ni kile pale, kuweza kuhakikisha kwamba ile attention pamoja na kuweza kuhakikisha kwamba ule ukaribu wote anauvunja ili kusudi kuweza kupoteza uhusiano wa karibu, ili kusudi asiweze kuibiwa jambo lake na kuweza kuona namna gani ambavyo kwa jinsi mambo yanavyoelekea, ili kusudi kusiwe na kuwe na kitu ambacho sio kabisa. Sasa ili swala linasababisha mambo yaweze kuwa tofauti kabisa, hasa kwa Mr. Manyanya, kwa sababu kumbuka ni kwamba hapo alipo hataki kabisa jambo lolote liweze kutokea. Sasa kama siku zote ambavyo huwa tunasema kwamba uaminifu huwa ni changamoto kubwa sana. Unapomwamini mtu basi lazima uingie kwenye mtego wake. Hili ndio linalokwenda kujiri kwa mke wa bosi wa Manyanya, kwa sababu anamwamini sana. Mwisho wa siku sasa hapo ni ujauzito ndio unakuja kutokea, alafu mambo yanakuja kuwa moto moto kinoma noma. Sasa hakikisha unabonyeza neno subscribe, alafu kisha tuambie kwenye comment kwa upande wako kwamba ungekuwa ni Mr. Manyanya ungefanyeje? Juza hapo kwenye comment, alafu kisha hakikisha unabonyeza neno subscribe, hii ikiwa ni ishara ya upendo. Kama kweli unaikubali na kuipenda tamthilia hii, basi tujuze kwenye comment. Sasa mambo ni moto tena kule kumekucha kwa upande mzima wa Violet. Violet na rafiki yake Sekela bado mambo ni mazito, kwa sababu Violet alikuwa amepanga kabisa kwamba hataki kabisa ukaribu na huyu Sekela, kwa sababu anaona ni kama anamng'ata na kumpuliza. Kwa hivyo akawa ameandaa mpango wake wa kuweza kumfahamisha, kuweza kumjuza kwamba from today, yani kuanzia leo rasmi wanakwenda, yani hakutakuwa na ukaribu wote ule. Kwa hivyo ile swala ameweza kuliona kwamba ni jambo ambalo inabidi aweze kulifanyia kazi, lakini cha ajabu ni kwamba kitu kipya kabisa kimeweza kuibuka, na kitu hicho ambacho kwa sasa hivi tupata nafasi ya kuweza kuona ni kipi, ni kwamba Sekela akaweza kujitetea na kuweza kumwambia kwamba hawezi kumwacha, ni rafiki yake wa karibu sana, kwa hivyo asingetamani hiyo nafasi aipoteze, kwa sababu anajua kabisa namna gani hasa ukaribu wao na nini vitu vinavyokwenda, namna gani hasa jinsi ilivyo. Kwa hivyo moja kwa moja ameweza kuomba aweze kupewa nafasi walau au yani kuna namna fulani hivi iweze kutokea jambo, kwa sababu ya namna ambavyo kwa jinsi yeye anavyoona ni vigumu sana, kwa sababu ameshamweka Violet kama rafiki yake au ndugu wake wa karibu kabisa. Kwa hivyo hatamani kabisa kuweza kuona swala hili linajili. Kwa hivyo moja kwa moja kitu hichi Inapelekea mambo yaweze kuwa mazito kweli kweli kutokana na namna ambavyo mambo yanavyokuwa. Sasa hili ni balaa zito kinoma noma, lakini endelea kuenjoy na kufurahia, lakini mambo yanazidi kunoga na mambo yatakuwa moto kweli kweli. Sasa kwa upande mzima bado kuna mambo mengi kweli kweli kwa upande mzima wa huku nyumbani kwa Madevu. Madevu tena huko mambo ni moto kweli kweli kweli, kwa sababu ukijaribu kuangalia ni kwamba mke wake ambaye ni Hawa, tunajua kabisa kwa sasa hajamwambia mume wake kwamba kama aliweza kusaidiwa zile pesa ambazo alizopewa milioni 4. Sasa hili tena linakuja kujili kwamba yule jamaa na mwamba mwenyewe Kisinza katoa pesa ndefu sana kuweza kuwasaidia. Kwa hivyo kuna namna moja au nyingine bado mambo yanazidi kuwa moto kweli kweli, kwa sababu lengo lake tu aweze kupata kitu. Sasa kuna hali itafika hadi mwisho wa siku huyu mwanamke atakuja kuona, huyu Hawa atakuja kuona ni bora tu aweze kumtunuku kitu, kwa sababu akijaribu kuangalia mazingira hayo na mambo anavyojitoa ataona kuna huruma fulani. Unajua wanawake sometimes kuna kitu kinaitwa huruma, huwa wana huruma. Ndio maana unakuta anaweza kumuonea huruma tu mtu akajifanya anampatia chochote kile ambacho aidha kinakuwa kipo. Kwa hivyo moja kwa moja sababu kubwa ambayo inayopelekea sana huyu mke wa Madevu aweze atakapoweza aweze kukuna nini vile tu anaheshimu ndoa yake, lakini kwa hili pia limeweza kumpa pressure sana na kajikuta ni kama any kawa in deep, yani kachanganyikiwa sana kwa sababu ya namna ambayo amekuwa akipata msaada kwa namna moja au nyingine, ule msaada unakuwa unamchanganya sana. Sasa tukiachana hao, mtuje kwenye segment ya mwisho kabisa ya Mr. Manyanya kwa namna ambavyo alivyoonyesha namna gani hasa kwa sasa mambo ni tofauti. Sasa lengo la Leila, unajua sometimes mwanamke akiamua jambo lake huwa kulikamilisha ni virahisi sana kutokana na vishawishi. Sasa Manyanya kaamua kubaki pale. Sasa lengo kubwa anataka aweze kubaki pale, lakini inabidi aweze kukubaliana na yote. Kwa hivyo moja kwa moja hapo lazima jambo liweze kutokea, na siku zote ni mdogo mdogo, yani hili swala litakuwa linaenda mdogo mdogo hadi mwisho wa siku Mr. Manyanya basi atafanikiwa kuweza kulala na huyu Leila, ambapo hapo mambo yatakuwa ni moto kweli kweli. Basi hakikisha unabonyeza neno subscribe, tuambie kwenye comment hapo chini, dondosha maoni yako, alafu kisha tujuze kwenye comment. Huu ni uchambuzi kwa kina siku zote hapa Bongo Movie Network, huwa tunazungumzia uchambuzi. Asante kwa kuwa na mimi, tukutane na saa mwingine. Asante. The content on this channel is created for educational, informational, commentary and entertainment purpose only. So please note that this is not an original video or episode. It just analyzes and review of some episode in our series. This video doesn't aim at distorting you or deceiving anybody to believe that this is an original episode. So our aim is to analyze on some parts of the previous episode and give prediction on what is going on to happen on the next episode. Always we consider YouTube community rules. In case you want to see original video, please visit the mentioned channel below in the description of this video. Also, copyright use disclaimer, this video is for entertainment purpose only. Copyright disclaimer under section of 107 of the Copyright Act of 1976. Allowance is made for fair use for purposes such as criticism, commentary, news reporting, scholarship and research. Fair use is a use permitted by copyright statute that might otherwise be infringed. Non-profit education or personal use tips balance is favor of fair use. Note that we make a video to influence people to watch original movies, which are truly hidden games to entertain people. This video is all about explaining the movie from our own point of view. For explanation, we have used most of the video clips from the movie for better understanding. For video clips, all credit go to the movie owner. Any footage in this video has only been used to communicate a message which will be understandable to the audience. According to my knowledge, it is fair use under the review and commentary section. We do not plan to violate any rights. Our video is not aiming on distorting the original video. Sasa hapa inabidi Manyanya aweze kuchagua kitu kimoja, Akubali mambo yaende freshi au akatae, basi huyu ambaye ni mke wa Kawina Leila aweze kupiga makelele, aweze kuita kupiga makelele aidha kwamba nambaka au apige kelele zozote zile, na muda huo ikumbuke kuwa ni muda wa usiku ambao Kawina yupo kabisa. Kwa hivyo moja kwa moja inabidi aweze kuchagua moja Mr. Manyanya. Sasa kabla sijakufahamisha ni kipi hasa kinachokwenda kujili, niambie kwenye comment hapo chini kwamba je, ungekuwa ni wewe katika situation kama hiyo utakubali au utakataa? Kumbuka ni kwamba tayari huyu mke wa Kawina ameshasema kwamba anatamani waweze kufanya mambo yao ya kisirisiri na hata mwambia mtu na isingejulikana na mtu yoyote. Kwa hivyo kama ikitokea hapo, basi mambo yanaweza kaa fresh kabisa. Lakini usisahau kwamba pindi ambapo jambo lolote litakalotokea, basi huyu mwanamke atakuja kupata ujauzito wa Manyanya, kitu ambacho kitakuwa ni balaa zito kinoma noma. Sasa nikualike na imani kubwa endelea kuenjoy na kufurahia kile kinachojili. Kitu cha msingi tu hakikisha unabonyeza neno subscribe, hii ikiwa ni ishara ya upendo. Kama kweli unaikubali na kuipenda tamthilia hii, basi nikusihi hakikisha unabonyeza neno subscribe. Kisha nikualike moja kwa moja uweze kuungana na mimi niweze kufahamisha kile kinachojili katika hatua hii hapa ambayo tunayoizungumzia. Kumbuka hii ni Bongo Movie Network na hapa ni sehemu ambapo huwa tunazungumza uchambuzi. Kama ni mara yako kwanza kufika hapa, basi nikusihi hakikisha unabonyeza neno subscribe, kisha nijuze kwenye comment kwa upande wako kwamba je, ungekuwa wewe ni Mr. Manyanya ungefanyeje hapo katika hiyo situation ambayo imekukuta hapo, kwa sababu tayari kama unavyofahamu ameweza kujitoa yeye mwenyewe kajificha ili kusudi Manyanya atakapokuja kuleta mzigo basi amkute humo ndani. Kumbuka humo ni banda la kuhifadhia vitu, kwa hivyo humo kitu ambacho kinachokwenda kujili ni balaa zito kinoma noma. Na hapo haitakiwi aweze kupiga kelele, kwa sababu akipiga kelele itafahamika. Sasa nikufahamishe tu kwamba kama ni mara yako kwanza kufika hapa, hakikisha unabonyeza neno sasa, alafu kisha nikualike tuweze kuangazia uchambuzi. Mwanzo kabisa Manyanya aliweza kuomba kazi, kutaka kuomba kazi. Sasa kama ni miongoni mwa watu ambao mko ukipita hapa katika hii channel ya Bongo Movie Network, nilikufahamisha kwamba haimaanishi kwamba hapo Manyanya ataondoka. Kutakuwa na vikwazo vikwazo, mwisho wa siku Manyanya kutakuwa na ugumu wa kuweza kuondoka mwisho wa siku. Yani ni kama alikuwa anazidi kuchochea moto ili kusudi huyu mke wa Kawina aweze kufanyikisha jambo lake mapema kabisa. Sasa tumeweza kuona pia kwa upande mwingine ni kwamba kwa familia nzima ya upande wa Mr. Mwanji yupo na Sekela ambaye walikuwa wanaenda zao kwenye mitikasi yao, lakini kama unavyojua ndio hivyo, Violet akamepita ndo kamgeuka, lakini Vi anasema bado haijaishia hapo, ndo kwanza inaanza, yani lazima aweze kuhakikisha mitikasi mingine inafanikiwa. Tuje katika nyumba ya Uncle Mafiksi kule bana, katika ile familia ya Mwamba mwenyewe. Sasa kule nako mambo ni moto kweli kweli. Mambo ni moto kweli kweli, kwa sababu kule napo kuna jambo jipya ambalo lipo hasa kwa upande mzima wa sasa hivi, ambapo tumeweza kuona namna gani ambapo wameweza kuleta mganga, wameleta mganga kwa sasa na wanataka mganga aweze kuhakikisha anawasaidia aweze kufanikisha jambo lao bana. Kwa sasa hivi wanataka kuweza kuhakikisha jambo lao linafanikiwa. Na huko ni nani? Ni kwa Kikome. Kikome ndio ameweza kwenda na mke wake waweze kwenda moja kwa moja kuhakikisha wanafanikisha jambo lao ili kusudi mambo yaweze kuwa vizuri kabisa. Kumbuka mambo ni moto kweli kweli. Sasa wakati haya yanajiri ni kwamba kwa sasa ni muda mrefu sana hatujawahi kumuona Kathe, ni muda mrefu sana, na kwa sasa hivi kwa taarifa zilizopo ni kwamba Kathe hatutamuona tena, na kuna namna fulani hivi ambavyo inazidi kutengenezwa ili kusudi aweze kurejea, lakini kwa sasa hivi mambo ndo haya haya. Sasa tuliweza kuona pia kwa upande mzima wa kule Uswahilini nyumbani kwa kina Mima pamoja na Kipepeo. E bana, kule napo ni balaa. Sasa kule napo Mima kajikuta bana kaleta mzee mle ndani na mzee kazima baada ya kupata mishtuko, baada ya kupewa staili ya hatari sana, staili ya staili kali sana ile, ase ukisikiliza du noma. Sasa ile staili du ilikuwa ni hatari sana. Sasa mzee kazima baada ya kutokana na ile staili, mzee kazima yani kimfanya aweze kuzimika kabisa, na mwisho siku baada ya kuja kuitwa, baadaye akaja kuitwa na baadaye akaja akafukuzwa. Kwa hivyo haya ni maisha ambayo pia ni reality kabisa yanaendelea Uswahilini. Yani binti kama hawa hapo ambao unakuta harakati zao za mtaani ndo hizo na vitu kama hivyo nini, mambo kama hayo yanajitokeza. Sasa leo tumepata kumuona pia Mwamba mwenyewe Diva, hii mzee mwenyewe yule ambaye jamaa amekuwa akitoa pesa zake nyingi sana. Sasa alipita pale na kibaya zaidi kapita pale na Kapita pale, issue ni kwamba kapita haja hata wasalimia, yani kapita pale kwa sababu tu yeye ni jamaa fulani hivi ambaye ana maintain sana ile, unajua ukiwa na pesa sana kuna namna fulani hivi lazima uweze ku maintain kwamba wewe hauna shida yoyote ule. Sasa hii ni tukio ambalo linalotengenezwa kwa lengo zima la kuweza kuhakikisha hapo mbeleni atakapopata shida huyu mke wa Madevu ambaye ni Hawa, basi jambo jipya litakuja kuibuka. Ataanza kumkumbuka sasa yule bosi na kutaka kuwa na uhusiano wa karibu na yeye, kitu ambacho yule bosi atajua kabisa kwamba lazima lazima lazima, kwa mazingira ambayo mwamba aliyomsaidia, kuna namna ambayo lazima tu kama ikitokea shida aweze kwenda kutafuta msaada. Kwa hivyo moja kwa moja ukijaribu kuangalia ni kwamba kuna namna ambayo lazima kuna namna ambayo ipo ambayo ukijaribu kuiangalia basi utakuja kugundua kuna mbeleni hapo atakuja kutaka msaada tu kwa namna ambavyo mwamba anajaribu ku maintain status yake kama bosi. Hataki shida, hataki shida. Katoa pesa nyingi sana, kiukweli ni kwamba pesa nyingi katoa zaidi ya milioni 8 huko milioni ngapi. Sasa rafiki yake huko haamini kile anachokiona, yani anahisi kama vile huyu Hawa analeta masiala kwenye maeneo kama hayo. Sasa hili inakuwa ni balaa zito kinoma noma, kwa sababu ukijaribu kuangalia mazingira aliyopo na jinsi ambavyo ilivyo inakuwa ni balaa. Sasa nikuchukue ukiwa umekaa hapo hapo kama nilivyokujuza, hakikisha unabonyeza neno subscribe, kisha nikulete moja kwa moja tuweze kuangazia uchambuzi kwa namna mambo yalivyokuwa yakijiri na mambo yalivyokuwa yakienda, niweze kufahamisha hasa nini kinachokwenda kujiri katika hatua inayofuata, lakini pia nikikujuza mwenendo na mwelekeo mzima wa jinsi ambavyo ilivyo. Sasa katika sini ya mwisho ambao ni ya Mr. Manyanya. Kwanza Mr. Manyanya akaambiwa yani manake asiongee lolote lile. Kwa hivyo itabidi hapo akae kimya, asifanye chochote kile, na jambo hilo litamsababishia mwamba aweze kuhakikisha anakuwa kimya, na ukimya wake utapelekea jambo liweze kutokea na mambo yaweze kuwa moto kweli kweli. Sasa leo hili ni balaa zito kinoma noma. Mr. Manyanya haamini alichokiona. Sasa hii inakwenda kujiri katika hatua inayofuata, na utapata nafasi ya kwenda kuangalia jinsi gani mambo yalivyojiri na yanavyonoga. Lakini kitu cha kuambia tu ni kwamba hapa Mr. Manyanya lazima akamatwe, yani lazima aweze kufanyiwa kile ambacho Leila anakitaka. Basi kwa leo niseme sina ziada, na huu ulikuwa ni uchambuzi. Tukutane katika inayofuata kutazama uchambuzi zaidi. Asante kwa kuwa na mimi. Sasa hapa inabidi Manyanya aweze kuchagua kitu kimoja, akubali mambo yaende freshi au akatae. Basi huyu ambaye ni mke wa Kawina, Leila, aweze kupiga makelele, aweze kuita kupiga makelele aidha kwamba nambaka au apige kelele zozote zile, na muda huo ikumbuke kuwa ni muda wa usiku ambao Kawina yupo kabisa. Kwa hivyo moja kwa moja inabidi aweze kuchagua moja Mr. Manyanya. Sasa kabla sijakufahamisha ni kipi hasa kinachokwenda kujiri, niambie kwenye comment hapo chini kwamba je, ungekuwa ni wewe katika situation kama hiyo utakubali au utakataa? Kumbuka ni kwamba tayari huyu mke wa Kawina ameshasema kwamba anatamani waweze kufanya mambo yao yawe kisirisiri na hata mwambia mtu na isingejulikana na mtu yoyote. Kwa hivyo kama ikitokea hapo, basi mambo yanaweza kaa fresh kabisa. Lakini usisahau kwamba pindi ambapo jambo lolote litakalotokea, basi huyu mwanamke atakuja kupata ujauzito wa Manyanya, kitu ambacho kitakuwa ni balaa zito kinoma noma. Sasa nikualike na imani kubwa, endelea kuenjoy na kufurahia kile kinachojili. Kitu cha msingi tu hakikisha unabonyeza neno subscribe, hii ikiwa ni ishara ya upendo. Kama kweli unaikubali na kuipenda tamthilia hii, basi nikusihi hakikisha unabonyeza neno subscribe, kisha nikualike moja kwa moja uweze kuungana na mimi niweze kufahamisha kile kinachojili katika hatua hii hapa ambayo tunayoizungumzia. Kumbuka hii ni Bongo Movie Network na hapa ni sehemu ambapo huwa unazungumza uchambuzi. Kama ni mara yako kwanza kufika hapa, basi nikusihi hakikisha unabonyeza neno subscribe, kisha nijuze kwenye comment kwa upande wako kwamba je, ungekuwa wewe ni Mr. Manyanya ungefanyeje hapo katika hiyo situation ambayo imekukuta hapo, kwa sababu tayari kama unavyofahamu ameweza kujitoa yeye mwenyewe kajificha ili kusudi Manyanya atakapokuja kuleta mzigo basi amkute humo ndani. Kumbuka humo ni banda la kuhifadhia vitu, kwa hivyo humo kitu ambacho kinachokwenda kujiri ni balaa zito kinoma noma, na hapo haitakiwi aweze kupiga kelele, kwa sababu akipiga kelele itafahamika. Sasa nikufahamishe tu kwamba